Vi katika uwezo wa ulimi wako. Lile unalolisema kwenye ulimi wako linalotengenezwa ndani ya moyo ndicho kinachodhihirisha maisha yako na uhalisia ulio nao. Wako watu wanatamka maneno magumu kwa watu, wengine wametamka maneno magumu kwa watoto wao, wengine wametamka maneno magumu kwa waume zao, wengine wametamka maneno magumu kwa wake zao, wengine hata ndugu zao hawataki kuwasikia kwa sababu ya maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo natamani wewe vile ambavyo Mungu amekupa neema ya kusikia. Kuna watu wamekaa mahali wanalia ni kwa sababu ya fulani, Bwana, kwa sababu ya fulani. Kati ya kitu ambacho ninakiogopa kwenye maisha yangu ni mtu yeyote asije akatoa machozi kwa sababu mimi Fute nimesababisha, kwa sababu wewe umesababisha. Ni kesi kubwa sana kwa Mungu, ni kesi kubwa sana. Anakaa mahali anasema, jamani, natoa machozi, ninapitia kwenye maskini kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya kwa jina lako linaandikwa kwenye moyo wake. Inua mikono yako kwa Bwana uniombee. Inua mikono yako kwa Bwana. Nafsi yako umeichunguza ilivyo, umegundua kuna mahali ulikosa kabisa. Nimetamkia watu laana badala ya baraka, nimetamkia watu mauti, wengine mafanikio yao hayapo tena kwa sababu ya kinywa chako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimesikia habari zako siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimesikia habari zako
E Bwana, uwezo
Ee Bwana, uwezo
wa hatima yangu u katika ulimi wangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, siku ya leo umenikumbusha.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,